Mimi naomba kitu kimoja, nyinyi waandishi wa habari, lakini pia na wanasimba wote na wanayanga wote, hili jambo lisituletee mtafaruku. Hapa tuna lengo kubwa moja la kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri kwenye mechi zao za marudio. Simba ikafanye vizuri Cairo, Yanga wakafanye vizuri kule Pretoria. Mijadala ya kuchangia mashabiki kwenda sawa ipo na serikali imeshasema itatoa fedha. Hatuna sababu ya kurumbana kwa sababu ya hiyo, kwa sababu kwanza mchango wenyewe ni kisehemu kidogo tu. Gharama za kupeleka timu Afrika Kusini ama Cairo ni kubwa kuliko hiyo milioni 42 ambayo serikali inachangia. Sasa tusifike mahali tukaacha lengo kuu la kuwatia moyo wachezaji, kuwatia moyo mabenchi, benchi la ufundi na watu wote wanaokwenda kusapoti timu zikapate matokeo, tukaanza kugombania shilingi milioni 42 ambayo serikali itachangia kwa timu. Wanamichezo wote wamekuwa wakisaidiwa. Juzi tumepeleka mabondia lukuki huko Accra Ghana kwenye All African Games, wamelipiwa na serikali. Kuna timu ya netball imekwenda Afrika Kusini, imelipiwa na serikali. Kuna wanariadha wanachangiwa, kuna timu ya gofu tumeipatia nauli imekwenda Rwanda, imeshiriki mashindano ya Afrika Mashariki na Kati. Sasa hivi hapa muda wowote timu yetu ya Tembo Warriors inaondoka, inasafiri kwenda Morocco, inalipiwa na serikali. Kuna sijui watu wa swimming. Kuna kila siku tunatoa msaada, tunachangia wanamichezo wetu waende, na ndio maana tulifanya na ile harambee, na serikali inatenga fedha kwenye budget kwa ajili ya kusaidia wanamichezo wetu wanaotupeperushia bendera ya nchi yetu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sio jambo ambalo tunalianza leo, ni kitu ambacho tunakifanya na ni kwenye michezo yote. Kubwa ni kwamba hatutoi kwa 100% kwa sababu jukumu la kugharimia mchezo ni la chama cha mchezo husika. Maanake wengi wanazungumza serikali inapendelea soka TFF. Nataka niwaambieni gharama tunazotoa kwa sisi TFF, hela tunayochangia TFF ni ndogo sana ikilinganishwa na hela ambayo TFF wanaitumia kwa ajili ya kugharimia timu ya wakubwa, timu ya vijana, timu ya wanawake, ya wakubwa na vijana, sijui timu ya nini, yani ni gharama kubwa. Kwa hiyo navikumbusha vyama vya michezo kuhakikisha vinafanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya timu zao. Serikali ikija inakuja kuchangia pale ambapo tayari na juhudi zao zimefanyika. Hali kadhalika kwenye timu na zenyewe zina jukumu la kuandaa timu zao kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Ikija serikali inakuja kuchangia pale ambapo timu zimefanya, na ndio maana leo Simba na Yanga gharama kubwa wamezitumia ni za kwao wenyewe, za kwenda Pretoria, za kwenda Cairo. Sisi tunachangia tu kwa kile ambacho wametuomba, lakini ukweli ni kwamba wao wanatumia gharama kubwa zaidi kuliko huo mchango wa serikali ambao sasa hivi watu sasa wanataka kugeuza kama ndio mjadala, wakati tuna jukumu la msingi hapo la kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri. Na waomba Watanzania wana michezo tujielekeze kwenye kuzihamasisha timu zetu zikafanye vizuri kwenye michezo hii. Bahati nzuri Simba tayari wameshakwenda, Yanga wamekwenda, kwa hiyo tuna uhakika kwamba kule watakwenda kufanya vizuri kwa sababu tayari wamefika kwenye kituo. Tuwaombee, tuwatie moyo, tuache kulumbana haya mambo madogo madogo kwa sasa.